Hiyo kidonda ioze ikue maira.
Guys, watu 2.3, mwambieni nimetoka theater juzi.
Mpaka hiyo mboro yake imejikoil ikose kusimama.
I had a seizure. I was rushed to the emergency room. I went to the ICU. They did MRI, they did ultrasound, and they realized that there was something in my brain that needed to be removed.
ICU girigo bekiko landnwa. Juu bado atakuja kuomba hapa mchango, mumlipie ICU.
And I went to an operation.
Muafrika mgani anaweza afford ICU America? Mulisikia wapi?
I went to a theater for 3 hours.
Hizo ni deni tupu.
Kichwa ilipasuliwa, I was put to sleep, na hiyo kitu ilitolewa kwa kichwa.
Huyu anaweza afford ICU. Mtu hawezi afford hostel, bibi alale na a fresh born baby.
If I survived that, then she should know that God still has a reason as to why ameniweka kwa hii dunia.
Anaweza afford ICU? Hiyo alifanyiwa at the mercy of President Trump. Ngoja apone.
It will not be her decision when I'm leaving this world.
Atakuja hapa kuomba usaidizi, alipe deni ya hospitali guogne.
And I will not leave this world in her terms. Unamsikia? Msikize kwa makini, guys.
Nyisuru guogne ni anizoom.
Mimi kusema I moved past it, not because
Nataka kumuinject direct.
I wanted her to heal.
Nendeni mumwambie ni zoom.
Nilisema hivyo because sikuwa nataka vita na kelele mingi.
Adwa inject guok kaka sadhi.
It was a way of me saying that however much we decided to fix, to square it or not, however much you still have grudge with me or not based on that issue,
We will never square. We will never square. Obongo Nyakalaga. We will never square.
in my heart.
I will never forgive you.
Like, I freed myself from that guilt because I tried to reach out to you.
I will never forgive you. I promise. Never.
Ulikuja ukanianika.
Chukua hiyo kinembe upikie mamako akule, Big Daddy.
Even before history ya video kujiongelelea hapa, message zangu zilikuwa zinaanikwa kwa TikTok, nyinyi mnasoma mki make fun of me.
Kaw kinembe no ited ne meru gi nyithindi ocham guok.
Guys, as much as some of you think they are ruthless with heartless, I can tell you some of us has a big heart.
Nyise uru kaw kinembe no ted ne chiege ule high waist akule na watoto.
That the way you think that God should punish us based on what happened between me and you, those curses may follow you and your forthcoming generation.
Yeah, let them follow me.
Be careful what you wish other people.
I wish you be okawishe kata ginene slow painful death.
Be careful on what you're wishing other people.
Sasa namuwish gari ipite na yeye.
Naendeni mumwambie Bigdaddy ametoka kwa theater juzi jana.
Akisha kunywa JD. Gari ipite na yeye kwa highway.
Today is my first day kulala kwa today is my first day sleeping back home.
Vroom! Kwani ni kesho?
I've been in hospital for the last 2 weeks. Nikifanyiwa ma test day in, day out.
Inahusu nani? Kwenda kwake OC inatuhusu vipi?
I'm being moving, they're moving me from one section to another.
Inatuhusu vipi? Ati yako OC inatuhusu vipi?
I was from RM, I was from CT scan.
Hata angepasuliwa mkundu inatuhusu vipi?
They did everything.
Hata angepasuliwa makende inatuhusu vipi?
I was doing a lot of tests in that hospital.
He is very lucky. Hakubaki kwa hospital bed.
If they had concluded that I go back to surgery, then Mungu still wanted me to be here.
He is very lucky.
So hizo zenyu za kuniwish slow death, endeleeni, wote hizo ndoto zenyu.
Mwambieni hata sio slow death. Sasa na muwish ile tractor nani ile nini ile lori omote ana nini anaendesha America ipite na yeye ikanyage hiyo kichwa yake ikue kama sahani ya kupakulia omena.
Ni Mungu ndiye alituumba sisi wote, na huyu Mwenyezi Mungu ndiye decide when somebody lives and when somebody stays. I don't have to zoom, guys. Mimi sina time ya kuzoom yako. I don't have to zoom. Endeni mkamsikize huko wenye wananiambia ni mzungu. You go and listen to her nonsense.
Guok.
Me, I'm done.
Guok.
I think message yangu
You are done maro lund meru duog ka.
I will never apologize for shit and she can keep on wishing me death as much as she wants to.
You are done idhi kanye? You are done idhi kanye guogni?
Anifanye tu favor moja.
Guok.
Mimi sijai drag watoto wake na my extended family kwa hii story.
Idhi kanye? Na kichwa inaka kama nini?
She need to leave mabibi mamas out of this thing.
Kama mpira sijui ya wapi.
Mabibi mama wangu hawakwenda kumkatia.
Lund meru.
She entertained them because they were bringing something for her.
Takataka hii. Abro yanyi. Ng'ani poka yanyoga nyaka ne ket thera online.
Mimi nimekuwa kwa account ya Nyako the longest. Nyako is the most greediest person.
Ng'ani poka yanyoga.
The most greediest person.
Poka yanyoga guogni.
You cannot deal with her.
Sijawahi.
Na akianza kuambia ukweli, awambie ukweli ni kwa nini alitoa hiyo suruali. Mimi nimechoka kuja kupointiwa fingers all the time.
Ndio kweli, kweli. Kwa nini alifunika hiyo mjulusi yake?
Hiyo suruali ilishukishwa because he needed something in return.
What return? Is this guy mad?
Anajua ni nini alikuwa anataka in return.
Mwambieni atoe evidence. Mwambieni atoe evidence.
So I beg to be left alone kwa hizi shenanigans.
Asiongee tu. Nende kimbieni mumwambie tu mnataka evidence.
Na Mwakio, please, next time usinitafute, ushare live na mimi when you want me to come and climb a platform.
Mwambieni tunataka evidence.
I don't do that. Huko nilitoka.
We want evidence. Hakuna kuongea tu, alete evidence.
Meza kuja ku climb platform za watu kujiexplain.
We want evidence.
I'm past all that. I moved on long time ago.
I move on maro lundi.
I don't talk about these people, guys. Mimi nakuja hapa na unipata hapa na watu wangu 50.
I move on maro bot meru.
We just, we are enjoying our things, we are doing our things.
I move on maro bot meru.
We don't come to discuss people. We don't talk about other people.
Big Daddy. I move on maro bot meru.
Esa mipo, wacha nikukulishe block ya mkundu na hiyo level yako 5.
Eh? I move on maro bot meru.
Pandisha level huko kwa Nyako ndio kuja kuni address guo.
Onge moving on. Big Daddy onge moving on.
Kuja kujiexplain kama mtoto wa class 1, nikuje nipande live yake nianze kuexplain.
Obot guok.
Oh, unajua nini ilifanyika?
Olundi, you don't need to explain nothing to me.
Oh, sijui no. I don't do that shit.
Obot chie.
That is not me anymore.
Takataka hii. Nataka hiyo kichwa yako ioze. Itoe maira.
I don't. And please, I don't, Malisafi, kama unakuja hapa, just come here and talk about your stories.
The pain that you caused me, I want that pain to follow you.
Sitaki kuja hapa kuone kama ni kama I'm not a weakling, uanze kusema sijui tulikuwa tuna ukuje hapa ndio tumvamie tumuongelelee.
Kwanza akuje na video.
Sitaki hizo story.
Isikuwe anaishi kwa shelter.
I can fight my own wars.
Akuje hapa na video.
I hope umekuja hapa kwa hiari yako.
Tunataka kuona kama ako kwa nyumba ama ako kwa shelter.
This guy is lying. Mimi hiyo video sikulipwa hata shilingi, guys. It is just that vile hiyo video ilitokelezea, watu walinihurumia. I remember someone sending me 10 lions or 15 lions. Something like that. I got 15 lions. On that day, I was crying on the camera. Otherwise, there was no deal made with how mama mkubwa kama mimi nitauzaje kuma? Nitawekaje video yangu ninauza kuma yangu kwa mtu? Does it even make sense, guys? And those days I used to make money on TikTok platform. I used to make money. Good money. Why should I sell my private part? Am I normal? You know, you guys, you know, I used to make money. Na huyu mwanaume ameanza kusonga karibu na mimi after 200 lions, after my birthday. That is when Big Daddy started moving closer to me. I didn't even know who is Big Daddy. And after my birthday, guys, I was making money. Until your video ilitokelezea. That is when hii story ya kutengeneza pesa ikaanza kurudi chini, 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 chini mpaka ikaisha. After my birthday, I used to make, niko na record, naweza waonyesha. Birthday yangu, I was given $35,000 on my birthday, 200 lions. I was making, how does somebody making $35,000 sell their pussy online? Yawa, ubongo nyakalaga. Na March, hiyo March anasema I sold my nunu for him. Nilimake $26,000. Clean money yangu after TikTok wakati yao. Kwani mimi nilikuwa na njaa kiasi gani? And those were the days I was shining on TikTok platform. Does it make sense? At I sold my nunu to him. Alete evidence.
Nakwambia kumekucha. Ladies and gentlemen, hii story ya Nyako. Unajua mbona Nyako ako na makasiriko? Nyako na Big Daddy, these are great friends. Wamekuwa kwa relationship. Mnakumbuka Big Daddy ako USA na Nyako ako Ujerumani. Nyako ilifika 2023, kama mnakumbuka, kuna video ya Nyako ili trend. Kuna nini ya Nyako ili trend? Sijui wanaita aje. After imetrend, Nyako hiyo time hakuwa anataka waongee na Big Daddy. Kumbe Big Daddy alikuwa anamrekodi wakinyongeshana. Ladies and gentlemen. Sasa saa hii Big Daddy ni mgonjwa. Alipata accident. Penye alipata accident, Nyako amechukua hiyo fursa kumsomea Isipeto ungekufa. Juu ile mauchungu yenye alipitia social media, Big Daddy anaonyesha kibwenye ya Nyako live. Watu wanaona hiyo kitu, na unajua venye ilikuwa unaenda hapo tu kwa TikTok, hapo kwa description icon unaona Nyako with big, alafu ukisearch hapo unasikia kila mtu anatoa story yake. Na waambia guys, kama uliona hiyo picha, sisi kama DCI wa Gulf, hiyo kitu hatutatamani siku nyingine. Hiyo picha ili trend, hiyo picha ili trend Kenya mzima, ili trend TikTok mzima ya Nyako. Telegram ilipostiwa karibu kila channel. Sasa Nyako amechukua ile mauchungwa ya 2023 ameyaleta leo after Big Daddy amesema amepata accident. Sasa hii umesikia penye wanasomeana. Umeona penye Big Daddy na Nyako wanasomeana. Nyako sasa hii anamwambia na wewe ifenye siku ulirudisha sikufika kule kodi. Kama ulikuwa mwanaume mwaminifu ama kama unajiamini, mbona ukarudisha ndani mapema? Si ungeacha ikiangalie, si ungeacha. Alijua anamrekodi after amerudisha hiyo mjulu sindano. Ladies and gentlemen.
Ambieni Big Daddy, narudia, nimesema I wish him a painful, slow suffering kama bado ako hii dunia.
Na familia yake yote, mabibi zake na watoto wake, until I will breathe my last. I wish him the worst. The same pain he caused me is the one I want him to feel na generation yake yote. Kwaherini.